Kama unavyojua mama, Kichuya kaanzisha ndugu yake.
Vipi mama?
Jua kale haki ya Mungu. Na huko shamba nimeenda kukuta mbegu zote zimekauka, nimeambulia hiki tu moja. Sijui itakuwaje jamani. Ah, shachoka.
Shamba lote lile ndo upate hiyo mbegu moja?
Ya hakuna hata mbegu. Huko nilipotoka. Yaani siamini kabisa, macho yangu siamini kwa hiki nilichokiona. Kwa huyo ambaye anasababisha humu ndani mimi na wewe kutwa kununiana. Ukienda huko Kichuya, ukirudi huko Kichuya. Sasa nimemkuta hapo na mtoto mbichi. Yaani ninamaanisha mwanamke. Yale mazingira niliyoyaona, yule atakuwa ni mwanamke wake tu. Na sitaki nisisikie kelele humu ndani kila wakati Kichuya Kichuya. Sitaki kabisa. Umenielewa sijui? Na ndio maana nakwambia mwanangu, sitaki uolewe kijijini. Yule mtoto kwanza ni muuni. Kwa vile tu alivyo. Mimi tu ninavyomuona mitaani, kwa sababu wewe sasa hivi ushakuwa utembee, mimi kila kitu nakishuhudia kwa mitaani. Sio mwanamume yule. Na nisije nikamsikia hapa jina la Kichuya katika masikio yangu. Umenielewa? Sitaki nisikie neno la Kichuya katika masikio yangu. Nataka mwanangu ukae ndani utulie. Usubiri ndoa yako. Uolewe mwanangu, uende mjini. Sitaki yule bibi yule bwana kukaa naye. Yule mimi nishamfahamu vizuri kwa sababu wewe uko ndani umjui. Wala ni wauni tu. Tena ni muuni, hasa nikizungumza muuni muuni. Sitaki. Usubiri mwanangu ndoa yako ipite ukaishi na mumeo mjini. Nisije nikasikia swala Kichuya hapa.
Kwa mama Kichuya na mwanamke.
Unaniuliza mimi tena? Wewe unaumwa nini wewe?
Najua tatizo ni wazazi wako hawataki niwe wako, ila nakupenda. I love you. Ah, ah, ah. Kichuya naye nampenda Kisula, Kisula naye nampenda Kichuya, ila wazazi wa Kisula hawataki.
Hamida. Hamida. Ah, Kalawe.
Wewe tena.
Mimi nakuita mwanangu tangia kule. Ah, unazingua. Vipi? Ndugu yangu muda wote nakuita ile, unaona kama mimi sijui nataka nikuitie nini. Wewe unajishaua kule unajikuta keki.
Hebu ongea shida yako bwana, nichelewesha nini?
Sikiliza basi mwanangu. Mimi nimekutafuta kweli siku ya leo. Sema nini? Sitaki maneno mengi leo. Mwanaume.
Ongea.
Sikiliza, nimekuletea zawadi.
Zawadi gani?
Ah. Fumba macho.
Sitaki.
We nini?
Unataka unibake ufanye nini?
Ah, nikubakie nini babu?
Hem, toa zawadi tuione, nichelewesha bwana.
Mimi kwa kubaka zamani tu. Sikiliza basi, sikiliza.
Haka!
Mama iPhone.
Nicheke.
Unaona chuma.
Wewe kusoma hujui Infinix ya laki na nusu unanidanganya mimi?
Sasa ni
Wewe uko serious kweli?
sasa
Nakuuliza uko serious kichwa chako hiki hapa hiki. Kina akili?
sikiliza basi.
Ah ah. Kwa hiyo wewe ulivyoniona mimi kwamba ukinidanganya na simu yako laki na nusu hiyo utanipata, si ndio?
Sikiliza basi nikwambie. Sikiliza kwanza, sikiliza. Mimi sijakuletea simu kwa ajili ya mapenzi ama nini. Nimekuletea kama zawadi.
Kumbe shida huo ndio mwanzo wa mapenzi yenyewe.
Kwa sababu utajifotoa picha, utajichukua video, utajipost hata Dar es Salaam huko utakuona mrembo, mbona uko na shida?
Hauna jipya baba.
Sikiliza basi. Sikiliza. Mimi sikiliza, shika kwanza.
Sitaki jamani.
Wote utakuja wote kununulia simu na kupenda.
Wacha yako. Jamani. Lakini kisimu kizuri. Wewe. Ah, bwana mimi naondoka naye. Unajua mwenyewe.
Hapa nadhani nyumba yenyewe unaiona ile pale. Sawa. Ila sasa angalia mazingira, wazee wake. Si unajua wenyewe. Ukiona wazee wake achana nayo, usimuite.
Ila kama yuko mwenyewe au kama kuna nini ile utamshtua, sawa? Yeye mwambie tu kwamba nakuita kaka pale. Mwambie namsubiri mwembeni, sawa? Hapo afanya chapu basi mzao.
Tatizo ni
Mwenyewe.
Lama. Vipi?
Poa.
Ehe, lete maneno.
Dadako nimemwona, nimemkuta.
Dadangu? Dadangu yupi? Kisula ama Fatima?
Kisula.
Mna mipango gani? Isio mnataka mkaibe korosho za watu? Hey. Dada Kisula.
Abe.
Kuna mgeni wako.
Vipi?
Shikamoo.
Marahaba.
Ankuita kaka.
Yuko wapi?
Upo mbele nakusubiria.
Sawa, mwambie nakuja.
Wako hawataki niwe wako, ila nakupenda.
Ah, vipi mdogo wangu? Fresh, ehe. Taarifa zako vipi?
I love you.
Umemkuta?
Kasema nakuja.
Msiala. Umemwambia kila kitu, mwambie kama mimi ndo namuita.
Kichuya naye nampenda
Basi kwa mdogo wangu. Sasa sikiliza, kwenda nyumbani kwa sababu unajua kwa dada yako mwenyewe pale hayupo. Kwenda nyumbani, mimi nitakukuta nyumbani. Wewe ngoja mimi niongee naye nitakavyokuwa, sawa? Nikasema anakuja. Umemkuta lakini?
Nimemkuta ndio.
Wewe kubali hapo tu mdogo wangu. Au vipi?
Embe dodo, embe dodo, limeanguka mchangani. Haya mapenzi yananitesa oh. Wanataka uolewe na mwanaume wa mjini, yani mimi hamunitaki eti kisa masikini. Kisula oh, kisula oh, kisula oh, usiniache.
Hivi mpenzi wangu, toka umefika mbona upo hivyo afu sijakuzoea hivyo? Shida nini? Eti.
Kwa hiyo unataka kuniambia shida hujui?
Kama shida ningejua mimi ndo ningekuuliza.
Nakushangaa sana. Kwa hiyo unataka kuniambia vitu ambavyo unavyovifanya hapa kijijini. Sitoelewa mimi kitu gani unakifanya.
Ni vitu gani hivyo sasa? Mpenzi wangu. Ni kitu gani ambacho mimi nafanya hapa kijijini nikashindwa kukwambia? Eh? Ni kipi hicho?
Yaani wewe unanizunguka mimi. Labda nikuulize kitu. Hivi unanipenda kweli mimi?
Kisula. Hapo kuna swala la kuuliza tena hapo. Jibu lake si unalifahamu lakini?
Lazima nikuulize. Lazima nikuulize. Kweli unanipenda?
Mimi nadhani Kisula majibu yake unajua kwa sababu huu ndio wimbo wetu wa taifa kila siku. Na jinsi ninavyokupenda mwenyewe unalijua hilo.
Sawa, kama najua kama wewe unanipenda, kunipenda kwako kuwa na mwanamke mwingine ndio kunipenda kwangu mimi.
Mwanamke mwingine mimi na mwanamke mwingine? Hizi habari wewe umezitoa wapi kwanza? Mimi na mwanamke mwingine kwanza, mwanamke anatokea wapi? Kijijini hiki hakuna, yaani haiwezi kutokea. Hizo taarifa kwanza umezitoa wapi? Eti mpenzi wangu.
Wewe si unajua unafanya vitu bila kujua kwamba mimi litanifikia. Na ndio maana upo katika kunizunguka mimi. Unajifanya mimi unanipenda, kumbe yupo mwingine ambaye unampenda.
Ah. Mpenzi wangu kwa Mungu kweli huo wivu. Wewe wivu utakuua. Mimi nakwambia ukweli yani.
Sawa. Kama ipo unasema wivu. Ipo siku nikija kukukuta wewe na huyo mwanamke utanijua mimi nani.
Na itokee mpenzi wangu huo ni wivu na kusumbua, hauna lolote. Ukweli ndio huo, ni unune ufanyaje, lakini huo ni wivu tu yani.
Kwa hiyo unachoona wewe wivu.
Eh.
Wewe leo jana na mama
Ah, nimeona naye.
alikukutana nani?
Ah, hajanikuta na mtu. Kwa nini kama mimi amekutana nani?
Yaani mama alikuwa anatoka zake huko, amepita pale maeneo ya kwenu, amekukuta wewe umekaa na mdada mwingine.
Mhm. Sasa unajua nini mpenzi wangu? Ndio maana nikakwambia huo wivu utakuua. Sawa. Kwa sababu kweli mama amepita, mwana sio alikopatoka zake shambani, Lakini mimi amenikuta nimekaa na mdogo wangu yule wa kike, yule Asia. Sawa sawa. Na amepita pale nimemsalimia, umeona bwana. Sasa sijajua kama yeye kumjua vizuri au vipi, lakini kwa sababu sasa ametukuta pale nyumbani. Umeona bwana, tena mtoto tumekaa pale tunapiga story, yeye ndo amepita pale. Ah, mpenzi wangu siwe hivyo bwana.
Kwa wewe yeye Asia amjui.
Ah. Lakini mpenzi wangu ngoja nikwambie kitu, sawa? Unajua vita yetu sisi na wazazi wako, wewe nadhani mwenyewe unaijua na mwenyewe ni shahidi. Sawa sawa. Kwa hiyo inapotokea vitu kama hivi, kuja kuongeza maneno au kuja kuongeza chumvi kwako, ili mimi nionekane mbaya kwako, hiyo waga ni kawaida natokea. Sisi unanielewa? Lakini ukweli ni kwamba mimi hakuna mwanamke mwingine yoyote, umeona, ambaye ninaweza kuanza kuwa na mazoea naye, umeona, wala urafiki naye, wala ukaribu wa aina yoyote, sina huo ukaribu. Nadhani mwenyewe unanifahamu. Mpenzi wangu, ninakuapia haki ya Mungu, mimi siwezi kukusaliti hata siku moja. Huo ndio kweli, yani jinsi ninavyokupenda. Yaani haitokei wala haitotokea yani katika kijiji hiki.
Sawa. Ila nikija kukukuta naye huyo mwanamke, utanieleza kama Asia au ni nani?
Ah. Yaani mpenzi wangu wewe, hata kama wivu ndio, lakini wewe umepitiliza. Sasa labda nikuulize swali. Kwanza wewe mwanamke anatokea wapi kwanza kunisawishi mimi katika kijiji hiki? Eh? Na unajua kabisa mimi sina mtu yeyote zaidi yako, na nikitoka zangu nyumbani, nimeenda zangu shamba, mihangaiko yangu, mbona nimetulia. Na huyo mtu mimi namtoa wapi?
Ah.
Ah, mpenzi wangu yani wewe.
Ila takuja kujulikana tu hiyo siku.
Kifuatacho.
Nakusikiliza.
Ila unajua nini? Simu zako nimekumisi.
Hapa yenyewe unajua imetoroka, alafu wewe tena unataka uanze mambo mengine.
Unajua ni muda sana pale.
Nitakuja kesho basi.
Sawa, wewe unajua kabisa mwenzako niko taabani, nimezidiwa unajua. Yeye naumwa mpaka naumwa tena.
Ndio vumilie, kesho tutaonana. Acha niende, alafu si unajua tumekaa muda hapa. Inawezekana kule akarudi.
Kama nikishaanza kuongea tu mambo haya, unahisi kama mambo yatakuwa mengi wewe.
Sasa je, bila kuongea matokeo yake hapa akawa mambo mengine. Kwa bora niwahi nyumbani. Nitakuja nyumbani kwako kesho.
Sasa hata kuniaga niage basi.
Umeanza. Kwa heri.
Sasa uniage? Ah ah, sitaki kwa hiyo.
Sasa unatakaje?
Siku nyingine hata kuniaga ndio usiniage, ah ah. Sitaki.
Bwana, kwa heri.
Sitaki. Ila ndio hivyo, zingatia sana, unajua nimekumisi mwezi eh.
Sawa, si nimekuelewa. Kesho nitakuja.
Kichuya naye nampenda Kisula,
Kama kwa kesho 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 vipi?
Kesho mnakuja.
Kisula naye nampenda Kichuya, ila wazazi wa Kisula hawamta.